Imekuwa kuwapa wanafunzi wao mafunzo ya ziada. Shule ya wavulana ya Rongai Agritech katika kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya shule ya kupigiwa mfano iliyo na mifugo na pia kilimo cha mimea. Mwanahabari wetu Juliet Chepkoech na maelezo zaidi.
Ikiwa karibu kilomita 20 nje ya mji wa Nakuru, shule ya wavulana ya Rongai Agritech inajivunia kwa utendaji wake wa kilimo ambayo umeitenga na shule zingine. Shule hiyo iliyo katika shamba la ekari 30, kati ya hizo 12 zikitumika katika kilimo. Shule hiyo aidha inajivunia kwa mifugo mbalimbali pamoja na kilimo cha kabeji, sukuma wiki na mboga za asili ya Afrika.
Our school is very unique in comparison to many other high schools we have in our country. We incorporate teaching or enlightening our boys with agricultural skills, together with covering their curriculum, just like other schools are doing.
Huku takwimu zikionyesha kuwa wastani wa miaka ya wakulima nchini ni miaka 65, mkurugenzi wa shule hiyo Paul Anderson amesisitiza haja ya kuhamasisha upya vijana ili kuchukua kilimo, huku akitaja kuwa walimu na hasa wale walio katika kilimo wametwikwa wajibu wa kuwavutia vijana wa shule za msingi na sekondari katika kilimo.
The current generation of young people, most of them, they are born and raised in the city. So they don't have the opportunity to do these bits of farming, whether it is animal rearing or crops husbandry. And it has helped so many young men because those who have passion for farming, after they finish Form 4, they don't even proceed to a tertiary institution because already they have been given the skills that they need in farming.
Kwa miongo mitano iliyopita, mkurugenzi huyo ameweka wazi kuwa shamba hilo limeendeshwa kwa kujitegemea kama biashara, huku ikirejesha faida ya kuvutia kila mwezi, kwani wafanyikazi katika shamba hilo ni wanafunzi wa shule hiyo, ambayo amesema imechochea hamu ya wanafunzi hao katika kilimo.
We are able to run the school with the subsidized school fees because all this work that the students do, we have input and we have output. The output is consumed in the school, and what we get in excess, we sell. Form 1, they work with the animals. Form 2, they work with the crops. Then when they get to Form 3, because they have both experience of animals and crops, they become the managers. So they also get managerial skills. And then when they get to Form 4, because it is their final year, we give them or we allow them enough time to revise for their national exam. There is a challenge of unemployment. But with what we expose our boys with here in our school, we empower them such that when they live here, even when they will not be in a position to be employed out there, they have skills which they can use and they can employ themselves.
Francis Mureithi ambaye alikuwa msomi wa shule hiyo alielezwa kufurahishwa kwake baada ya usimamizi wa shule hiyo kuchukua hatua ya kutumia shamba hilo kama njia ya kuwawezesha vijana kuzingatia ujuzi wa vitendo unaohusiana na kazi wanaohitaji katika sekta ya kilimo.
The white-collar jobs are no longer there. But what we have now, if you have that idea of soiling up your hands, raising animals in the field, now definitely there is a reward at the end of the day in terms of the money you get after selling the produce.
Toka hapa nilibenefit na vitu mingi sana, sababu saa hizi nina farm na nimeweza at least kujua the time ya kupanda mboga, the time ya mahindi.
Huku nchi ikielekea katika kilimo cha ubunifu na halisi, kufanikiwa kwa shamba hilo kufuatia juhudi za wanafunzi na wafanyikazi katika shule ya sekondari ya Rongai Agritech imeonyesha kuendelezwa kwa kupanda mbegu za kuboresha kilimo nchini.
Instead of waiting to be able to be employed, you can employ yourself by use of these animals, crop animal or animal farming.
Juliet Chepkoech, Look Up TV.